Mambo mambo, hope mko sawa. Sunset tena hapa Dubai. Yeah, nimewahata wase wangu. So juzi nimelearn kitu mpya that ukipata shark imesimama imeelea, just know hiyo shark imekufa. The shark since ikiwa ndogo, shark hazisimamangi. So nikaenda kudig into details, mbona shark huwa hazisimami. Nikapata that vile shark imeumbwa in a way lazima ikae ikimove ili grills zake ziingize hewa. Alright? So alafu kitu ingine huwa hazilali. Shark never sleep. So zoo take a rest, na rest yake lazima zikuwe na slow movement, a very slow movement, lakini lazima shark ikae ikimove. Nimelearn juzi. Najua kuna watu wengi sana pia wamelearn leo that shark never stop and shark never sleep. Ni teaching poa ya never stop manze. Grind manze, never stop, never stop, never give up, never stop manze. In order for a shark to survive lazima ikae ikimove. Ebu ichukue kama a lesson, like in order for you to survive manze, keep pushing, keep pushing manze. Alright, poa poa sana, nimewahata sana watu wangu. Yes, so juzi nilipigia jamaa fulani, nilimhata kitambo sana. Nikamuuliza, hey, kwani ulihama huko? Akaniambia hapana, siko poa but yeah, nitakuwa nikirudi. Ameenda state ingine hapa huku Dubai, huku UAE. So hii nikainsist sana manze, what happened manze, una sound nikaa huko sawa manze. Manze aliniambia alioshwa. Hey. Sana sana watu hapa Dubai wanatrust sana hizi online, zinaitwa aje hizi, what do you call this, Amazon investment companies, online investment companies. Yes. Yeah, ali invest na one of hizo platform zukwa zu advertise sana hapa YouTube, mostly huku Dubai, na watu wengi wana fall into that trap. And mimi manze hey, manze watu manze, mbona mna trust vitu kaa hizo bana? I don't know. Hey, watu mko na do, yani mko na pesa yenye yani haitulii, like yeah, niekezee mahali. Hapana. Ni noma, ni noma msee. Hey, yeah. Na by the way, let me tell you, most of the watu wenye wako hapa, sijui kama Abu Dhabi wanaonanga ama iko tu set hiyo advert ina run to Dubai. I invest with Amazon. Hey, hiyo mwosho mmoja manze, unapigwa tu once. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Invest we mwenyewe na pesa yako, invest pesa. I think narudianga hii topic sana, story ya kujua vile uta make do yako manze. Mna trust hizi ma online platform, mna trust sijui watu ma agent sijui nini, yani hakuna mtu anataka ku make move, hakuna mtu anataka kufanya ma research hapa na pale, like hey, naweza fanyaje nifike hapa na hapa? Una trust mtu, mtu anakuja na no. So jamaa yangu alikuwa part of watu wa Amazon, invest with Amazon. Wako na advert fulani ina running hapo inasemanga money don't grow on trees. Pesa iko kwa Amazon, invest with Amazon. Alafu by the way, let me tell you something. Unajua ni rahisi sana kutrust vitu hapa Dubai kwa sababu watu wana believe gava hapa iko na very strict system in a way that hatuwezi. Bro, no, hakuna kitu kama hiyo. Niliwaambia gava hapa, as long as hauwabuy anything with the law, hizo vitu zingine sijui mnafanyana huko, sijui mnapigana, mnafukuzwa tu, they don't care. As long as uguzi mtu wao na uguzi vitu zao wao hapa kwa hii nchi yao. No, hizo adverts zitarun leo, kesho, next week, next month, zitarun every single minute, zitarun, because that's how they make money, because they are paying taxes. All right, it's a business, it's business, and if you lose in business, it's business.
Hakunanga story, oh, sijui, oh, no, no, no. Watasema hapa kuna terms and conditions, na most Kenyans wasomangi terms and conditions. Yes. Hadi wale watu sign contract, unatumia contract unakuwa, oh, over excited. Una sign tu, but manzi, take your time. Hakuna mtu anaweza kuambia, hey, kama usaini contract in 2 minutes ama 5 minutes, 1 hour, okay, kazi ime. Hakuna mtu anaweza kuambia hivyo. Take your sweet time, manzi. Kama uelewi kitu, uliza mtu. Usiaibike, usifeel ni kama, like, nikiambia mtu about sijui deal fulani, sijui contract fulani nimepewa, akuja aniangalia niconfirmie, sijui atanichukuaje, wacha ni wa surprise. No. Utawa surprise, lakini wewe ndio utakuwa surprised. Utaenda kwa mtu upate, oh, kumbe ile kitu ulisaini uliuza, ulijiuza actually, hukuuzwa. Ulijiuza. So it's very important pale kwa ile terms and condition. Watu wengi hadi kwa simu, unapatanga most of the platforms zinakuuliza, "Do you agree?" What most of us si hujipata kwa agree, hata juu una agree nini. Take your time, maze. Kama itaki kukupea time uagree ama udisagree, let it go, man. No, sorry, over to the next. No. So always take your time kusoma hizi vitu. Alafu manze, watu wenye wana invest na hizi ma online platform, please watu wangu, chill, kaa chini, eh? Enda utafute mtu mwenye ako a bit mature, ameonaona hii dunia kidogo, muulize hii mambo iko aje. Unajua kuna time nilipata advice kitambo kidogo, hiyo time hakukuwa na hizi kampuni mingi za kuuza mashamba Kenya. So mzai fulani akaniambia, "By the way, unajua ile shamba legit sana si yenye unauzwa na kampuni, ni yenye unauzwa na mtu binafsi." Hizi shamba za familia, yani mtu anakata yake, maybe apeleka mtoi shule, hizo ndo zikuwa shamba zile legit, kwa sababu hiyo shamba kabla ununue you involve hadi area head, chief, whatever, familia yao lazima wakuwe hapo, unapatanga yani kila mtu amesign, ameagree, yani it's a very legit deal. Lakini hizi za makampuni ni noma manze, ni noma kwa sababu wanakuharakisha harakisha, alafu hawaweki kila kitu clear. Manze, ni noma, ni noma. Ukiwahi hii video ni poa sana. Ukijipata kwa situation yenye mtu hataki kuweka kila kitu kwa meza, hataki kuwa clear na intentions zake, it's all about future, man. Kama mtu hana good intentions, manze, na akupei time ya kufikiria, hapana, wacha nayo, mwambie, "You know what, maybe it's not for me." Usiharakishe, kwa sababu you need to have something in mind that whatever is meant for you will always be yours no matter what. Usikimbilie kitu kama si yako, utaoshwa quick fast. So take your time, soma terms and conditions za everything unaweka kidole yako, be it a contract, be it hizi deals za online za pesa. Na wase msicheze sana na do online manze, msicheze siku hizi manze, kumeharibika. Unajua manze, kila kitu iko kwa mtandao, okay? So take your time manze, na it's so unfortunate that best yangu alioshwa do mob sana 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 sana, ni do ingeshika vitu poa sana home, ingemsaidia sana sana. So keep your money, okay? Kama hauko ready na hauko decided, keep your money, take your good time, enda home, reason. Sometimes ni poa una gather to information kwa 1 2 3 4 5 people, alafu unakaa hapo una come up na the best idea yenye umepewa, alafu unaona kama ina work. Na mi advice yangu kwa kila mtu ni pesa haitaipotelea kwa mchanga, lakini hizi platform, online platform investment, hiyo itapotelea maze. Hiyo ni gamble maze, ni gambling, unaoshwa quick fast. Okay, so unaona hadi hizi kampuni zinauza mashamba venye pia zinaosha watu. So maze, unless uangukie kampuni poa. Kuna kampuni poa hapa nje, kampuni mingi poa poa sana hapa zinauza mashamba, zinauza manyumba. So take your time, take your time. Na when the deal is too good, always unaifikiria mara mbili, kwa sababu Ukiuziwa hii shilingi 10, hii shilingi 15 ama hii 20 na zote ziko somehow equivalent, no, chukua ile expensive, usichukue ile ya chini. Otherwise utaenda kulia baadaye. Alright, yeah, that's it for today. Msisahau kusubscribe. Tuendelee tu kusubscribe, share na wa family, friends. Okay, God bless sana. Cheers, see you next time.
I shine so bright, you might go blind, blind.